Mtazamaji wa Nahodha Online TV, karibu katika kipindi maalum, kipindi ya Jua Usiyotambua. Tupo katika kiwanja cha maonesho Maisara na hapa tupo na wafanyakazi kutoka maktaba. Kupitia wao basi, mtazamaji, utaenda kufahamu mengi, na hii ni Nahodha Online TV na mimi ni mwongozaji wako naitwa Radhia Masudi. Naam, karibu.
Kwa jina naitwa Sauda Jumaali, ni mfanyakazi wa Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Mabadi Hamisi, ni mfanyakazi wa Bodi ya Huduma za Maktaba Zanzibar.
Na mtazamaji, bila shaka umepata nafasi ya kuwasikia wageni ambao nilikuwa nao hapa, ikiwa ni maonesho ya 5 ya wiki ya elimu duniani. Hapa utaenda kufahamu mengi. Labda tuanze kwa upande wako. Lengo la kufika hapa labda Maisara ni lipi haswa?
Lengo la kufika hapa katika huu uwanja wa maonyesho ya elimu ya juu ni kuwahamasisha jamii juu ya umuhimu wa maktaba, kutumia maktaba, huduma zetu ambazo zinapatikana katika ofisi yetu ya Bodi ya Huduma za Maktaba, wajue vitabu ambavyo vinapatikana katika ofisi yetu, yani wajue service zetu tofauti tofauti wazielewe.
Na tangu mufike hapa, uhamasishaji wa watu labda ukoje?
Tokea tunaanza tarehe 15 hadi kufikia leo tarehe 20, mwamko wetu upo vizuri na watu wamehamasika, kwa sababu siku ya Jumatatu tarehe 15 watu ambao wamefika katika banda letu ni watu 104, na hii leo tarehe 20 mpaka kufikia hapa tuna watu 45. Kwa hiyo kiujumla wanafunzi wanahamasika juu ya matumizi ya maktaba, wanafahamu ni nini maktaba, wameelewa jinsi ya kutumia maktaba.
Na je, kwa upande wa vijana labda mnahamasisha vipi hadi kufika hapa?
Vijana tunawahamasisha waitumie maktaba kwa sababu maktaba ndiyo chanzo cha kupata elimu. Maktaba ni kisima cha maarifa cha kupata elimu. Maktaba ndiyo sosi ya kupata education kupitia masomo yao. Kwa hiyo tunawahamasisha waitumie maktaba wakiwa shule, vyuoni, wasisahau kutembelea maktaba kwa sababu wakitumia maktaba service zetu ni bure, hakuna chaji. Reference moja akiwa hatumii maktaba anaweza kuitumia kuinunua pengine kwa bei 25. Lakini akija maktaba akijiunga na wanachama kwa mwaka mzima analipa 15,000 tu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo anatumia vitabu, anasoma, yani hachajiwi, hakuna chaji yoyote ambayo inamlazimu.
Kwa upande wa watu wenye mahitaji maalum, elimu yao mnawapa kivipi watu kama hawa, au mnawasaidia kivipi labda?
Kwa watu wenye mahitaji maalumu tumeandalia mazingira mazuri sana ili nao wafaidike na maktaba yetu wafaidike. Na kwa mfano tumeandalia vitabu hivi cha geography hiki specially kwa wao watu wenye mahitaji maalumu. Kwa mfano hizi hapa hizi specially kwa wao ili wasome nao wafahamu na wafaidike na maktaba yetu. Tunacho kitabu chengine cha Kiswahili hiki pia ni cha wao cha kufaidika na wao na elimu na wafaidike na kutumia maktaba yao, kwa sababu maktaba yetu tunadili na watu tofauti, walemavu, wenye mahitaji maalumu na watu wa kawaida.
Ndio. Kwa upande wa watoto nayo mazingira yao pia yakoje?
Kwa upande wa watoto nao mazingira yao yako vizuri sana. Ipo sehemu special hasa ya watoto, wanakuja kusoma na wao wanacheza, na tumeweka program kile Ijumaa kwa ajili ya watoto wetu kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Kuna siku wa michezo katika programu wanafundishwa michezo, wanafundishwa heshima, wanafunzwa na masomo pale pale tulonayo.
Kwa upande wa changamoto na upoteaji wa vitabu pia jambo hili unaliongeleaje?
Changamoto ya upoteaji wa vitabu mwanzoni lilikuwepo, lakini kwa sababu siku hizi tunafuatilia, kwa sababu mwanafunzi anapojiunga na maktaba kuna sehemu anapojiunga na wanachama mwanzo atajaza information zake, baadaye kuna information ambazo ikiwa ni mwanafunzi wa shule lazima fomu ile atampa mwalimu wake mkuu, ataweka information zake. Kwa hiyo pale na sisi tuna kadi ambayo mwanafunzi tunajua kitabu fulani Hakipo. Tunajua, tunaangalia katika orodha yetu, ratiba zetu, tunajua kitabu hichi ameazima mwanafunzi fulani. Kwa hiyo tunaangalia information zake, mwanafunzi huyu anapatikana skuli fulani na mwalimu mkuu ni mwalimu fulani. Kwa hiyo aidha tunaweza tukampigia simu mwalimu mkuu ama tukaondoka tukamfuata skuli, tutajua kitabu kile tunakipata kwa urahisi na tunakirejesha ndani ya maktaba.
Wito wako labda ni upi haswa kwa wanafunzi ambao walokuwa hawana mwamko wa kuja kusoma vitabu?
Wito wangu kwa wanafunzi, nawaambia wanafunzi waitumie maktaba kwa sababu maktaba ina umuhimu mkubwa kwa taifa kwa ujumla. Vile vile huduma zetu ni bure katika bodi ya huduma za maktaba. Ambaye hajawahi kufika bodi ya huduma za maktaba, tunamuomba afike kwa ajili ya kujionea huduma tofauti tofauti. Kama vile sasa hivi kuna kitengo ambacho kimeanzishwa Elimu FM. Elimu FM ni elimu ambayo unajifunza kupitia sauti. Hizi headphone hizi ndani yake humu mna memory ambayo inaelezea somo zima. Nini memory hizi? Kuna masomo ya science kuanzia form 1 hadi form 4. Somo la mathematics, physics, biology na chemistry na somo jingine la English. Kwa hiyo pale unakuja, kwa mfano mimi sitaki kuchukua kitabu kwa ajili ya kusoma, nataka leo nikaingie katika kitengo cha Elimu FM. Kwa hiyo yeye mwanafunzi pale anakuja anachukua headphone, mimi nataka leo nijifunze somo la chemistry. Kwa hiyo anachukua headphone zake anaweka masikioni anasikiliza. Aidha kama hataki kuchukua headphone, kuna hizi radio. Hizi headphone unaweka memory, lakini radio zetu hizi unaweka flash. Na hizi flash hazina tofauti na headphone, isipokuwa headphone unaweka memory, radio unaweka flash. Kwa hiyo flash yako vile vile. Mimi nataka nijifunze somo la hisabati kwa ajili ya kusikiliza, nataka nijifunze somo la bio. Kwa hiyo unaweka flash yako unasikiliza.
Redio hizi pamoja na hizi memory zinapatikana kwa shilingi ngapi?
Huduma zetu tumesema huduma zetu ni free. Yaani ni bure. Unakuja pale unajifunza kitu chochote ni bure, hakuna chaji yoyote ambayo utachajiwa. Kwa hiyo tunawahamasisha wanafunzi ambao hawajafika maktaba, tunaomba wafike kwa ajili ya zaidi kuzijua huduma zetu zaidi na zaidi.
Na je, baada ya maonyesho haya ni sehemu gani ambayo mnaopatikana?
Baada ya maonyesho haya, sehemu ambayo tunapatikana ni hapa hapa Maisara, katika ofisi yetu ambayo bodi ya huduma za maktaba Zanzibar, kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Huduma zetu Jumatatu tunaanza saa 2:30 hadi saa 12 za jioni, isipokuwa Jumamosi huduma zetu tunaanza saa 2:30 up to saa 8 kamili tunafunga.
Asante sana, nashukuru sana.